Naitwa Kagikuyu, ni lazima ni kugodha kugodha. Sasa nataka niongee mambo ya Gachagua, impeachment yenye wanataka kuleta Central. Ni high time watu wa Central tusimame kama kitu kimoja. Watu wa Central tunasimama kitu kimoja.
Hao wajinga ni wa wapi?
Hatuwezi itikia mtu wetu Rigathi akimbizwe. Hatutaki mlima iguzwe.
Siguze mlima.
Mlima haifai kuguzwa. Mnatukimbiza sana mpaka tunashindwa kujiongelea. Riggy G ameamua kuongea ukweli, lakini anaamua kukimbizwa. Mimi nashangaa ni high point kwa nini? Na sisi ndo tulipatia huyu president kura, lakini ameamua kugeuka Wakikuyu. Na umetugeuka mapema na umesahau sisi ndo tuliamka asubuhi kama Wakikuyu. Nakuambia bado utarudi tu, na nimekuambia hiyo impeachment ikifanyika, Ruto unaenda.
Hawa.
Ruto unaenda, na utaacha kutumia Wakikuyu wenzetu kama pets. Unawatumia kama pets ama ng'ombe yako. Nasema nani Kimani Ichung'wah ndio unamtumia, wakiona akina Sabina Chege au ndio unawatumia, lakini sioni ukifaulu kwa Central kutumia watu wengine. Majani chai the same way, umefanya Gachagua asiweze kuongea juu ya hiyo majani chai, na majani chai ndio kilimaji ya wa Central. Hiyo ndio kitu yenye tunapata nayo upato kutoka Central, na umeamua kuangamiza Rigathi Gachagua sababu ya kuongelea watu wa Central juu ya majani chai. Hiyo kitu imefanya utumize sana, na ninakuambia utaenda ukiendanga juu ya hiyo majani chai. Hiyo kitu inatuuma sana. Wazazi wetu wanaamka asubuhi watokelezee, wende wapigwe na baa, wanaenda kupigwa na baa hii asubuhi yote, wanaenda kupigwa asubuhi yote na baa baridi.
Weka weka twende, weka twende.
Hiyo ndio kitu yenye wanajaribu wachune hiyo majani chai, lakini high point Ruto unaamua kuumiza wazazi wetu juu ya hiyo majani chai, unapunguza pesa yenye walikuwa wanapata. Hiyo kitu inatuuma sana kama wazazi wetu wanaumizwa hivyo, because hiyo ndio upato yao, hiyo ndio iliwapeleka nyumbani na hiyo ndio ilitusomesha. Lakini saa hizi mimi naona wazazi wetu wanaumia sana, wamepunguziwa majani chai na ilikuwa inauzwa 5 kutoka 70, saa hizi inakuja ni 40. Hiyo kitu inatuuma.
Hawa.
Bonus Ruto, umeamua kuumiza watu na hao makatesi na kuambia wenye umeamua kuwaleta watuumiza watu wa Central, haitawezekana. Mimi nakuambia utaenda. Mimi sifaulu kuona wazazi wetu wakiumizwa. Mimi naumia sana kuona wazazi wetu wakiumizwa. Riggy G akiamua kutuongelea, unaamua kumuumiza. Mimi nashangaa sana.
Acha niende.
Pole, yataisha, yataisha.
Barabara zetu mimi naona ukijaribu, ukikataa kutujengea ndio maziwa zetu ziweze kuuzwa.
Yataisha.
Unatuumiza sana Ruto.
Yatapita, yatapita.
Mimi nashangaa kama mtu wa Central niliamuka asubuhi nikuchague, lakini unaamua kutuumiza.
Nyinyi ndio mlipigia Ruto kura kwanza.
Lakini unaamua kutuumiza kama watu wa Central.
Nyinyi ndio mlikuwa mnasema pole pole.
Mimi nakwambia Riggy G, nakwambia Ruto, wachana Riggy G akuje on the ground atuambie ukweli yenye unamuumiza naye.
Mulera, mulera.
Unamuumiza sana. Na ninakwambia hiyo majani chai ni lazima wazazi wetu wasikike.
Si tunaenda bwana.
No nginya maigue aciari aitũ. Kimani ndiakwĩra nĩ ũgũtiga kũhũthĩka ta tissue. Aciari aitũ no nginya maiguĩke harĩa marĩ, tondũ acio nĩo maragomeka. Majani chai yetu saizi inaumia sana. Kimani Ichung'wah, nakuambia utaachana na hiyo ujinga yenye uko nayo. Wewe ndio unaumiza watu wa Central. Wewe ndio unafanya tunalia saa hii hapa. Kimani Ichung'wah, wachana kutumiza katikati, wachana kutokatanisha. Nakuambia itawezekana kama watu wa Central kutokatanisha. Mkiona kina nani, mimi nakuambia utaweza kutumiza. Nakuambia mtaenda mkiendanga.
Sawa sawa sawa.
Ichung'wah, nakuambia itawezekana.
Sawa sawa.
Na mkiendanga.
Yataisha. Yataisha.
Haitawezekana. Na kina mother, nakuambia hiyo gavana wenu Martha Koome, nyinyi watu wenye
Yatapita.
Nani?
mko huko tuongeleeni kabisa.
Ero, mi nimeenda.
Nakuambia iwezekane Central lazima tusikike. Na ni kugodha kugodha tena. Riggy G ongea ukweli mpaka tusikike.
Nisaidie mic.
Bado nataka kuongea. Ongea haraka, dakika 2 niongea. Media ni mingi, ongea tutaongea. Bwana, anza kuongea bwana.
Okay, asante sana. Kwa majina ni Junior Sifuna.
Ninaenda direct kwa mada. Wakenya, last week niliwaambia inji tayari ishauza uwanja. Wengine wakasema huyu kijana ni kama amechanganyikiwa. Sasa leo hii ni waziwazi kwamba Adani tayari washaingia kwenu na wamechukua JKIA. Kitu kingine ya pili, JKIA vile imeenda, ICC ndio hiyo wameanza kulink. Tayari washa sign hiyo ishaenda. Ukiona serikali inaanza kulink kitu, ati mara tunaweza uza, mara tunaweza peana, hiyo tayari jueni ishaenda. ICC tayari ishachukuliwa. Na mkiangalia vizuri kabisa, yule yule mmoja tu wa Adani, yeye ndiye ameingia pale hivyo. Bado hata hizi barabara zenye mnaangalia, mmeangalia tu uwanja wa ndege peke yake. Barabara ilishauzwa.
Walikula, walikula.
Mnatembeleanga barabara ya wenyewe. Wachina wanaangalia hivi. Mkileta ujinga, Wachina wanawaambia msitoke kwa nyumba yenu. Barabara hamtatembelea. Nataka kuambia hivi Mr. Sifuna. Sifuna, simama na ukweli. Huyu John Mbadi asikutishie. Ukimuuliza swali akikutolea macho, sisi hapa kwa ground tunamwambia alisukumwa pale kama punda. Na yeye ako pale hivyo kuangalia rasilimali za Kenya. Pesa zetu ndiye analinda. Yeye ana nafasi ya kukuambia eti aweze kujibu maswali. Mbadi, kama unajua utaulizwa swali na ukose kujibu, toka kwa hiyo ofisi mara moja.
Eh, hawa.
Huwezi tusumbua hapa hivi na ulipelekwa hapo kama punda yenye imelala chini, haina mbele haina nyuma.
Eh, hawa.
Mbadi, umesahau kuwa ulikuwa na makosa kule nyuma, ulikuwa umefilisika, umehurumiwa kama mtoto yatima, alafu unakuja hapa kutuletea kichwa eti hutaki kujibu maswali ya Wakenya. Pesa zetu ni lazima ulinde, na kama unajua huna akili ya kulinda pesa zetu, toka kwa hiyo ofisi uende nyumbani.
Eh, hawa.
Namalizia hivi, nasikia mnasema Rigathi Gachagua na Mheshimiwa William Samoei Ruto wanagombana. Wacheni niwaambie, hao watu wawili hawagombani na wapigani. Hao watu wawili wanawapima bangi. Ni vile chokoraa wanaweza ona uko na kitu mzuri, wakiitaka wanajifanyanga wanapigana wao kwa hao, ukizubaa ukiwaangalia ile kitu inaenda.
Eh, hawa.
Sasa nyinyi mnaangalia wakina nani wakipigana, wakina William Samoei Ruto, na uwanja inaenda, KICC inaenda, sasa barabara ndio hiyo inaenda.
Sasa Ruto ni chokora. Ruto ni chokora.
Wacha niwaambie, nimechukua mfano kama chokora.
Ruto ni chokora.
Ndio anaweza kuwa chokora hata.
Sawa.
Nimechukua mfano kama chokora.
Ruto mimi sijasema ni yeye. Subaru si
Wacha niwaambie, Wakenya kaeni fahamu. Hapa hivi Kenya, hiyo nyumba zenye mnajengewa hizo ati sijui za bei nafuu.
Haya, malizia, malizia, malizia baba.
Kama anaweza uza uwanja wa ndege yenye hajui nani alijenga, hizo nyumba zenye anajenga yeye mwenyewe, unafikiria atawaachia? Hizo nyumba anajenga, akishamaliza atauza, na ni kwa pesa yenu.
Walikula, walikula.
Asanteni sana.
Bwana, wacha tu niongee, huyu jamaa ametusi Mbadi nimekasirika.